Ni Front Page Recap. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni vitendo, limeandika Halima Mdee afunguka, amzungumzia Mbowe, aacha ujumbe mzito kwa uongozi mpya. Soma ukurasa wa pili. Zengwe la urais, mkakati wa Sukwa kumuongezea muda. Kasi magonjwa ya selimundu, figo yatisha, mnyukano vigogo CCM ni katika ukurasa wa 4. Punguzo tozo bandari kunufaisha wafanya biashara na ujenzi ya pania mageuzi nchini. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Samia awadokeza majaji mambo matatu, ni yale yaliyomo katika viapo vyao ambavyo ni uadilifu, uweledi, busara na hofu ya Mungu. Pia waimarishe uwajibikaji, nidhamu na maadili ndani ya mhimili huo muhimu. Aliyemchinja muokota chupa ahukumiwa kifo. Habari ukurasa wa 20. Wabunge wa charuka wataka nchi isichezewe. Kampeni Isimani zazidi kushika kasi. Rais Samia, Dr. Mwinyi wamlilia Mama Magufuli, na leseni 63 za madini hatarini kufutwa. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Mdee afunguka ya moyoni Chadema, asema muda wa maridhiano umefika, akumbuka majeraha ya kisiasa, kupigwa misumari. Uongozi wa chama wasema akitaka kurejea afuate utaratibu. Habari ukurasa wa pili. Mama JPM alivyougua miaka 4 hadi kifo chake. Onyo la tolewa, msiuze nyama sikukuu ya leo igawiwe bure. Kamati ya amani yasema Tanzania hakuna tatizo la kidini, na CCM mguu sawa kufuata nyayo za Chadema kaskazini. Upande wa juu Nipashe limeandika Rais Samia aitaka mahakama ilinde heshima ya taifa, na wakazi wazua taharuki wakidai fedha kupotea mazingira tata usiku. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Dr. Samia asema majaji toeni uamuzi wa hukumu bila huba wala chuki. Soma ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu aongoza ujumbe wa Tanzania Brazzaville ni kuhusu ushirikiano na Benki ya Maendeleo Afrika. Dr. Khamis awasilisha taarifa za kina. Watanzania waliopo Afrika Kusini wapo salama ni katika ukurasa wa 4. J Mart yasema Tanzania kuna utulivu, hakuna chokochoko za udini, na mwenyekiti Jab awapa tafakuri waandishi wa habari nchini. E bwana, Top 5 Pub inakuletea vibe la sikukuu ya Idi pale ambapo wazee wa kujibrand watakuwepo katika ukumbi wa Top 5 Kibiti siku ya Idi Mosi, ambapo kiingilio mlangoni ni shilingi 3,000 na burudani ndani itasimamiwa na DJ Milo, BRK, Mr Melody, Musho Khan, Paki Stopa, Chakoda, Salad Voice pamoja na Sele Minamba. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Dr. Samia ataka mahakama iwe kimbilio la wananchi, awaasa majaji wa mahakama kuu kuzingatia uadilifu, uzalendo. Habari ukurasa wa pili. Sikukuu ya Eid el Adha, mifugo ya panda bei da. Jab wazungumzia maudhui yenye tija kwa waandishi. Usalama wa nishati ni usalama wa taifa, Mheshimiwa Mramba. Na upande wa juu Taifa Tanzania limeandika serikali yatoa shilingi bilioni 44 kujenga bwawa la Yongoma, wakulima 23,000 kunufaika, na Fei Toto Allan Okello kutoana damu vita ya ufungaji bora. Mwananchi Tanzania limeandika wabunge walivaa bunge Marekani, wakerwa na vitisho vya Tanzania kuwekewa vikwazo, kuingiliwa, wasisitiza ni nchi huru, waipa jukumu serikali. Viongozi wa dini wasema hakuna ubaguzi. Wenje afichua simulizi mkwamo wa katiba ni katika ukurasa wa pili. Ndoa ya Faye Sonko ilivyokoma, siri nyuma ya ubinafsishaji mfumo elimu ya umma katika ukurasa wa 5. Kauli ya Samia akiwaapisha majaji ni habari nyingine ambayo ipo humu. Upande wa juu Mwananchi limeandika Mahakama yampiga stop msajili kuiadhibu Chadema. Mwanahabari gazeti bora limeandika Rais Samia awaapisha majaji mahakama ya rufani, asisitiza uadilifu. Soma ukurasa wa 3. TSC tozo mpya zitachochea miundombinu ya kisasa bandarini. Upande wa chini viongozi wa dini wasema Tanzania hawatachonganishwa, watoa tamko zito la amani, wasema Marekani wamechelewa kwa hatua za kutaka kuwachonganisha. Serikali yajibu hoja za Marekani kuhusu uhuru wa dini na demokrasia. Waziri Sangu asisitiza utekelezaji wa viwango vya kimataifa vya usalama na afya katika maeneo ya kazi. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika viongozi wa dini washukia vikali maseneta Marekani, wasema hawawezi kugombanisha Watanzania, wataka serikali ya Marekani iwakemee, wasisitiza Watanzania wa dini zote wamekuwa wakiishi pamoja kwa amani na utulivu. Habari kamili ukurasa wa 4. Samia asema majaji toeni hukumu bila huba wala chuki. Mke adaiwa kumuua mumewe kwa sindano. Wabunge hakuna ubaguzi wa dini nchini. Serikali yatoa ufafanuzi stika za maegesho. Kombo aainisha vipaumbele mambo ya nje 2026-27. Rubio mazungumzo Iran bado yanaendelea, ni katika ukurasa wa 19. Na safari ya kiroho kinga ya mwili, hii ipo kwenye ukurasa wa 11. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu. Kuna viatu vya aina tofauti, ukitaka vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Kuna viatu kama vile sandal za aina tofauti, moccasin za kike na za kiume, kubazi, gambut, njumu pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia asema majaji zingatieni maslahi ya taifa, ataka wawe wazalendo, walinde haki, weledi. Zaidi ni katika ukurasa wa 3, sanjari na habari picha ikiwaonyesha majaji wa mahakama ya rufani wakiapa kiapo cha maadili baada ya kuapishwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Taswira ya Tanzania kimataifa yaimarika, bunge la jivunia demokrasia, diplomasia ya uchumi yanufaisha miradi, Balozi Kombo atoa ufafanuzi tuhuma za Marekani. Habari kamili ukurasa wa 2. Bakita Bakiza yahimiza vijana fursa kongamano la Kiswahili, ni katika ukurasa wa 7. JK aita wadau kufadhili wanafunzi UDSM, ushirika washika kasi sekta ya kilimo, na dira 2025 tafakuri ya safari ya maendeleo ya Tanzania. Upande wa juu Habari Leo limeandika taifa moja hatma ya pamoja, jumuiya ya maridhiano ya sifu amani, uhuru wa kuabudu, ni katika ukurasa wa 7. Mama wa Magufuli kuzikwa Ijumaa, Samia Dr. Mwinyi wamlilia, na ndani serikali ya saka wanaohujumu uchumi, mbolea, mbegu. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na wanakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu kama vile nyakikenge, ndago, mafukutu na kicheche. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti na mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile mkombozi, bansali na kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Pia wana katika kipindi hiki cha mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kutoka kwa wakulima. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na pia wanatembelea mashamba. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Mwana Spoti limeandika Yanga yatua kwa Fadlu, Moalin amtaja star akitaja ishu ya majeraha. Zaidi ni katika ukurasa wa 2. Matola anatoka, huyu anaingia, kikosi Bora EPL hiki hapa Conference leo Jumatano, fainali ni kati ya Crystal Palace dhidi ya Rayo Vallecano, mechi itapigwa saa 4 kamili usiku. Zimebaki siku 15 kuelekea kombe la FIFA la dunia. Jessica binti wa mwamuzi anayezichapa na hadithi mpya ndani ipo katika ukurasa wa 16. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz, napatikana YouTube, Instagram, TikTok pamoja na Facebook.